Taarifa inayosambaa kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kifo cha mtu ambaye amejirusha kutokea ghorofa ya 7 na kupelekea kifo chake. Sasa polisi kutokea kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweka pia hii taarifa ambayo inasomeka kama ifuatavyo. Kwenye ujumbe wameandika: taarifa, kifo cha mtu kujirusha katika ghorofa jijini Dar es Salaam. Taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la kifo cha mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Joel Misesemo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 35 mpaka 40, mkazi wa Mwananyamala, ambaye alijirusha kutoka ghorofani kwenye jengo la Dem Plaza lililopo Makumbusho, Kinondoni, hali iliyopelekea kufariki dunia. Uchunguzi wa awali unaonesha kuwa marehemu alionekana katika jengo hilo tarehe 23 Mei 2023 majira ya saa 11 dakika 40 alfajiri, na alimwambia mlinzi wa zamu kuwa anaenda kufanya ibada kwenye msikiti uliopo ghorofa ya 15 ndani ya jengo hilo. Hata hivyo, muda mfupi baadaye alijirusha kutoka juu ghorofani na kuanguka chini. Aidha, mifumo ya kamera ya jengo hilo limemuonesha mtu huyo akijirusha kwa makusudi kutoka ghorofa ya 7 kupitia dirishani. Mwili wake umepelekwa hospitali ya rufaa ya Mwananyamala kwa uchunguzi zaidi. Jeshi la polisi limepata gari la marehemu aina ya Suzuki rangi ya silver lenye namba za usajili T142 DRM lililokuwa limeegeshwa kwenye maegesho ya magari katika eneo hilo na limehifadhiwa kituo cha polisi Oysterbay. Uchunguzi wa kina unaendelea juu ya tukio hilo. Muliro J Muliro SACP, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Sasa kifo hiki kimeonekana kuchukua hisia za wengi kutokana na profile ya huu jamaa MC Joel, kwa sababu yeye alikuwa pia ni mshauri nasaha, alikuwa akiwafanyia counseling watu, yani akiwashauri watu kuhusiana na maisha yao, unajua matatizo ambayo wanapitia, wanakuja na share kwake, alafu anawashauri mwisho wa siku asije wakachukua hatua kama ambayo yeye ameichukua ya kujirusha kutokea gorofani. Unafahamu sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo watu wanavipitia. Sasa yeye alikuwa anafanya huo ushauri nasaha, na ukipita katika posti yake ya mwisho ambayo aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweka ni siku 5 zilizopita, kulikuwa kuna shughuli ambayo alikuwa anaiendesha Mr and Mrs Charles. Aliandika hapo na kuweka emoji za moto, lakini pia akaweka hizo picha za hiyo event vile ambavyo ilivyokuwa inaendelea. Sasa ukipita kwenye comments hapa ni watu wengi ambao wamekuja kucomment kuonesha kwa namna gani wameguswa na hichi kifo chake. Huyu ameandika so sad, lakini naheshimu maamuzi yako mwamba, watu tunapitia vingi jamani, akaweka emoji za kulia. Kuna huyu mwingine ameandika, lakini hebu turudi nyuma kidogo, kama hakuwa na shida yoyote na hakuonesha aina yoyote ya tatizo la kimwili wala kiakili, basi hii sio suicidal case, hii ni kesi inayohitaji proper investigation. Yeye amezungumza hivyo kwa upande wake. Lakini huyu mwingine anasema depression is real, watu wana mental illness nowadays. Ukiwa na shida ya akili please share na watu ili upunguze mihemko. Kuna huyu mwingine anasema ni roho za mauti tunatakiwa kuomba, kuna ulimwengu wa giza unaoongozwa na pepo, tuombe sana, tumwamini Mungu na mwanaye Yesu Kristo. Huyu mwingine anasema mtuombee sana sisi wanaume, da tunapitia mengi sana, msongo wa mawazo na masuala mengi ya afya ya akili, lakini pia kujaribu kuwa karibu na watu tunaowapenda pia ni tiba tosha ili kuondokana na kadhia za namna hii. RIP brother. Huyu mwingine akasema RIP brother, siamini. Huyu anasema sijui nini kimekupata hadi kufikia maamuzi haya. Huyu mwingine anasema RIP Joe, jamani, Mungu atupe mwisho mwema. Sasa moja kati ya watu wa karibu wa Joel alikuwa ni Dr. Sam Sasali. Huyu ni mtangazaji pia wa Clouds Media Group. Huyu alikuwa ni rafiki yake na walikuwa wanakutana kwenye matamasha yao ambayo yanaitwa FOF, yani Friends of Friday. Walikuwa wanakutana kwa ajili ya kubadilishana mawazo, kwa fun, kulikuwa kuna live band, pia kulikuwa kuna masomo mbalimbali ambayo yalikuwa yanatolewa. Sasa Dr. Sam Sasali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare moja kati ya posti Alizowahi kuandika Joel kuhusu yeye, umeelewa? So kama Joel alikuwa anampa maua yake Dr. Sam Sasali. Joel aliandika kwamba huyu mzee ndio alinipa jina la kazi, akasema wewe utaitwa MC Joe, na likapita na kushukuru sana. Kati ya watu huwezi jua amenuna ana stress ni huyu. Nikiwa mkubwa nitataka kuwa kama huyu mzee. Kuna siku tulikuwa tunafanya FOF pale Tamari Hoteli na jamaa wa kuleta sound alichelewa sana, watu tumepanic, na yeye ndiye aliwasiliana na jamaa wa sound. Tunamuona yuko anafurahi tu. So shikamoo Dr. Sam Sasali. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi wameshangazwa sana na kifo hiki hivyo. Kwa hiyo sasa hivi shughuli za mazishi zinaendelea, lakini polisi pia wamezungumza kwamba wanafanya uchunguzi kuhusiana na tukio hili, na huku watu wengi wakiwa wanazungumza kwamba ni matatizo ya afya ya akili, depression, msongo wa mawazo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuvizingatia, lakini kama tuna matatizo ambayo yanatukabili ni vyema tukashare na ndugu zetu kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza tukatafuta ufumbuzi kwa namna moja ama nyingine. Lakini ndio hivyo, rest in peace MC Joel. Mungu alitoa, Mungu ametoa, roho yake ilazwe mahali pema peponi. Amen.